Mume wa Niffer amemchana Mange Kimambi baada ya Mange kuendelea kuwashambulia akisema kwamba Niffer anamlea huyu jamaa na jamaa hana kazi, amefunguliwa mpaka duka na vitu kama hivyo. Sasa ameshindwa kuvumilia, amekwenda kwenye moja ya post ya Mange na kucomment kwamba I respect you and I have never said a word to you. Hunijui, hujui familia yangu, wewe unajiita mbea, do your research. Halafu ndo uje kuandika hizi mambo hapa. Leave my woman's peace alone. Ulikuwepo wakati ananifungulia duka. Who do you think you are? God, an angel? We pambana na mbabu wako, mwanamke wangu na maisha yangu yetu mwachie Allah, na mimi wewe haikuhusu. Umeumia sana sababu jana kakuharibia trend yako. We get it, but chill. So hapa anamchana Mange Kimambi, Mange ambaye amekuwa akiwasakama akiandika kwamba Niffer amekuwa ni mlezi wa wanaume, yani asilimia kubwa wanaume ambao wanakuwepo nao yeye ndio ambaye anawaweka mjini, kuwapatia pesa just hivyo, kupata mapenzi na vitu vingine. So anasema kwamba hata huyu mwanaume wake ambaye amemuoa jamaa anamiliki duka la simu, anauza hivyo vifaa vya simu na vitu vingine. Anasema kwamba hili duka Niffer ndiye ambaye kamfungulia. So amekuwa akiandika hivi vitu tangu story za ndoa ya Niffer zije huko mitandaoni. Amekuwa akimwattack sana Niffer na kusema kwamba huyu jamaa hana lolote, analelewa na amefunguliwa mpaka duka. So jamani, kama uvumilivu umemshinda, sio mtu wa kuandika andika sana ama kujibujibu, na watu wengi naweza kusema tumemfahamu kwa sababu ya mahusiano yake na Niffer au vipi. Kwa hiyo ameamua kuja kumtetea mwanamke wake, anamwambia Mange kwamba amwache mwanamke ama iache amani ya mke wake na apambane na maisha yake. Kama yeye ni mbea basi afanye research vizuri, haijui hata familia yake. So sijui familia ya jamaa ikoje, labda wako vizuri, pengine Mange hana taarifa hizo, ila kwa yeye anachokiamini ni kwamba Niffer ndiye ambaye anamuweka mjini huyu jamaa, au sio? So ni mengi yanaendelea, drama juu ya drama huko social media kutokana na ndoa ya Niffer, Mange akiandika la kwake, lakini pia haters wa Niffer nao wakimshambulia na vitu vingine vinaendelea huko social media. So inawezekana pia umekutana na hii story, niambie una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz. Huko pia kuna vitu vingine vingi sana ambavyo huvioni hapa YouTube, vinaweza vikakufurahisha pia, ikiwa ni story kadhaa, hadithi mbalimbali na mambo mengine makubwa ambayo huyaoni hapa kwenye channel yetu. Make sure unafanya hivyo, lakini subscribe hapa SnS pia YouTube kwa taarifa nyingine kila wakati.